Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ya, mimi naitwa Wambura Mtani, ni mtangazaji na mchambuzi wa muziki ya zamani kupitia Radio Free Africa Mwanza. Kuna changamoto kubwa sana kuhusiana na muziki sasa. Kwanza, tunaowapelekea muziki hawauelewi muziki. Ni shida sana kumpelekea mtu kitu ambacho wamebaki watu wachache wanaoelewa muziki. Tuna tatizo la vituo vya redio kuua muziki fulani na kunyanyua muziki fulani. Hiyo pia ni changamoto, kwa sababu ziko redio ambazo zinaamini watu wote wanasikiliza Bongo Flava. Sio. Tuna mfano mdogo tulizuria hata harusini. Weka Bongo Flava watu watakaa, lakini mfano mzuri tu, weka kitambaa cheupe hakiki. Mtu anaweka chifu nyeupe atatafuta tishu, atanyanyua juu mwenyewe. Hakuna atakayemwambia, kijana mdogo, mzee, wote watanyanyuka. Kwa changamoto tulionayo ni watu uelewa kuhusu muziki. Na muziki wa dance huwezi amini unauawa na redio, vituo vya redio, kwa sababu kuna kituo tangu asubuhi mpaka usiku Bongo Flava. Lakini wanasahau kama wale wanaoamini kwamba ndo wasikilizaji wao wakubwa wana baba zao, wana bibi zao na mama zao ambao wanauhitaji huu muziki wa zamani. Kwa changamoto kubwa ni uelewa wa watangazaji kuhusu muziki na wale ambao tunawapelekea muziki, nayo ni tatizo. Lakini bado tuna vijana ambao wanachipukia kwenye muziki. Ushauri wangu mimi kwao, waache ukongo. Wanapiga muziki vizuri, lakini ukongo, yani tunaondoka kwenye melodi yetu kama Tanzania. Tunawashukuru wa Kongo, tunawaheshimu kwa muziki wao, wako juu kuliko sisi. Lakini wanamuziki wetu tuna chuni zetu, tuna sangura, tuna sikinde, tuna msondo, tuna midundo yetu ya Kitanzania. Warudi kule. Sebene inatuharibia muziki pia. Kwa changamoto ni watu waelewa muziki, lakini wana muziki wenyewe nafikiri ni kwa ajili ya soko. Soko linahitaji nini ndio wanakopeleka. Lakini tukija kwenye uhalisia wa muziki bado tuna vyombo ambavyo tuna bendi, tuna sikinde, tuna msondo, tuna zingine. Lakini hata hao wanaoibukia wengine warudi kwenye muziki na melody ya Kitanzania.